Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni exclusive interview ambayo tunafanya na kamanda wa kikosi cha jeshi la Tanzania, anaitwa Maganga Malembeka, na yeye atatueleza kuhusiana na friji ya asili ambayo unaiona hapa, ambayo imetengenezwa kiasilia kabisa. Tumezoea kuona friji ambazo zimetengenezwa na wazungu na nchi za kimagharibi. Kamanda, kwanza nataka tufahamu kwanza utaalamu huu
Ndio.
ilikuwaje mpaka mkafikiria mkaubuni?
Bwana, hii jokofu la asili tulikaa na kubuni kwa sababu sisi ni wadau wa kilimo na mboga mboga na matunda na ufugaji pamoja. Kwa hiyo tukakaa tukafikiria kwamba kwa nini mboga mboga zetu zinaharibika? Tukabidi tufanye sayansi moja kupitia huu mkaa. Huu mkaa, kazi ya huu mkaa katika utengenezaji wetu wa jokofu la asili. Mkaa kama mkaa ukishaumwagilia maji una tabia ya kutoa mvuke, kwa sababu zile pore space ndizo zinazosababisha kupata temperature ndani ambayo iliyomo kwenye jokofu letu la asili. Ndio maana tukaamua kutengeneza hii jokofu na kuanza kumwagilia huu mkaa ili kusudi tupate hali ya hewa ambayo iliyomo ndani au cool.
Aha, sasa labda nilikuwa nataka nifahamu jokofu hili ukitaka kulitengeneza mahitaji yake hasa makubwa ni nini?
Mahitaji yake makubwa ya hili jokofu, cha kwanza lazima upate mikaa. Cha pili unatakiwa upate nyasi. Cha tatu unatakiwa upate spider wire. Cha nne unatakiwa upate milunda au milunda au miti. Kinachofuata kingine lazima uwe na misumari. Ukishapata misumari ndio unaweza kutengeneza hili jokofu letu la asili.
Aha, sasa yani kikubwa inafanya kazi kuhifadhi mboga mboga kama ulivyosema kutokana na shughuli zenu za kilimo.
Mboga mboga na matunda. Ndio.
Je, haliwezi kuwa kwenye matumizi mengine tofauti na hayo ambayo unaelezea?
Pia matumizi mengine yanaweza kawepo. Kwa mfano, una uwezo wa kuhifadhi nyama kwenye jokofu letu la asili kwa siku 3 mpaka 4 bila kuharibika, endapo tu utafuata masharti ya umwagiliaji wa maji kwenye huu mkaa.
Sasa hapo kwenye masharti yake makubwa sana ni yapi zaidi ili uweze kuhifadhi ubaridi kwa muda wa kutosha?
Masharti yake, hutakiwi kufungua mlango mara kwa mara. Ukishafungua mlango mara kwa mara unapoteza uhalisia wa hili jokofu. Ndio.
Unapoteza uhalisia wake. Labda nilikuwa nataka nifahamu jambo lingine, kwa mtu ambaye anataka kutengeneza ili anahitaji ukubwa wa kiasi gani kuweza kutengeneza? Labda ukubwa sana ama kawaida, nafasi kiasi gani inahitajika?
Utengenezaji wa jokofu una uwezo wa kutengeneza kama friji zetu ambazo tulizonazo tunazotumia umeme vijijini. Inategemeana na uwezo wako, una uwezo gani? Una uwezo wa kutengeneza 18 kwa 18 futi au unaweza kutengeneza futi 1, inategemea na uwezo wako ulionao.
Aha, labda jambo lingine, kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto labda kwenye vijijini huko, unakuta kuna watu wanapoteza maisha. Je, jokofu hili linaweza likachukua labda mwili wa mtu ambaye amepoteza maisha na ukamweka humu ndani na asiharibike, asipate madhara yoyote?
Kweli swali zuri sana. Kijijini kwanza unakuta hospitali ni mbali, hospitali haipatikani kwa urahisi. Sasa basi, ili jokofu katika uhifadhi wa maiti au mtu aliye amefariki inawezekana, ili kusudi tu ule mkaa unaupoza kwa kutumia maji kupitia zile pore space, vile vitundu vidogo vidogo ndio vinavyotoa mvuke. Mvuke ndio unabadilika, tunapata ule ubaridi uliomo. Maana yake friji yetu inakuwa cool. Ndio.
Kwa hiyo unaniambia kwamba unaweza ukahifadhi mwili wa mtu ambaye amefariki humu ndani na akakaa bila kuwa na shida yoyote.
Ndio.
Labda nilikuwa nataka nifahamu jambo lingine kwamba huu mkaa sasa ukishakuwa umeuweka hapa ndio umeuweka moja kwa moja au unahitaji siku nyingine kuja kuubadilisha?
Utaubadilisha kadiri ya miaka miwili. Miaka miwili utatakiwa kubadilisha kwa sababu utakuwa tayari umeshamaliza nguvu kwa sababu ya kumwagilia maji.
Aha, kwa hiyo mkaa huu unaweza unakaa kwa muda wa miaka miwili.
Miwili. Miwili.
Labda utaalamu huu sasa, nyinyi kama Jeshi la Kujenga Taifa mmeueneza vipi hasa maeneo ya vijijini huko toka baada ya kuwa mmeweza kugundua na nili jambo hili?
Ndio maana tukawepo hapa Nane Nane kwa ajili ya kuwafundisha jamii wajue matumizi ya jokofu la asili ukiwa kijijini utaitumia vipi. Na ndio maana tuko kwa ajili ya kuelimisha wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Labda neno lako la mwisho kwa wananchi kuhusiana na mafunzo haya, labda wanayapata kwa gharama zipi, ama nyinyi kama JKT Jeshi la Kujenga Taifa mnayatoa kwa gharama ama ni bure?
Sisi kama sisi kuhusiana na jokofu la asili, labda kuwafundisha watu au kuwaelimisha namna ya utengenezaji na nini, hatuhitaji gharama yote, ni bure.
Kwa hiyo kwa mfano ikitokea mtu ana eneo lake anahitaji kwenda kujenga kitu kama hichi, nyinyi mko tayari kwenda kwa ajili ya sasa kufundisha na kueneza huo utaalamu?
Tuko tayari mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo inawezekana. Labda kwa haraka haraka nilikuwa nataka nifahamu, pamoja na ulivyosema kwa gharama zake, maana kila kitu kinakuwa kina figa yake.
Inawezekana.
Kwa haraka haraka unafikiri kwa mlivyotumia nyinyi gharama yake ni shilingi ngapi kwa haraka haraka, kwa kiwango cha chini kidogo,
Ndio. Mpaka sisi hapa tulipo tumetumia gharama kama 750,000 kila kitu.
ili kuweza kukamilisha jokofu hili?
Ndio.
Aha, kwa hiyo mtu akiwa na 750,000 na akiwa na eneo lake mnaweza mkamsaidia kutengeneza jambo.
Kama kawaida, hamna shida.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana.
Ndio.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.